Okay, karibu tena, ni siku nyingine tena. Hapa kidogo nataka nikuelekeze jinsi Anada Technology pati zake zote zinavyofanya kazi. Kitu cha kwanza kabisa, nita log in kwenye akaunti yangu. Sawa. Ukisha log in kwenye akaunti yako, baada ya pale tu kujisajili, mfumo wa akaunti ya Anada Technology kwa juu utakuwa unaonekana kama unavyouona hivi hapa. Unaona? Sasa hapa nataka nikuelekeze kipengele kimoja baada ya kingine jinsi gani kinavyofanya kazi. Yes. Baada ya kujisajili utakuja hapa kwenye mistari mitatu huku juu. Sawa. Ukishabonyeza hiyo mistari mitatu kuna vipengele vingi sana hapa. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze kila kipengele kinavyofanya kazi hapa ndani ya Anada Technology. Kitu cha kwanza kabisa hapa, pati ya kwanza hapa ni dashboard. Ni mfumo mzima wa dashboard inavyoonekana kwa juu. Sehemu ya pili hapa ni sehemu inayoonyesha taarifa zako we muhusika ambao umejisajilia. Sehemu ya tatu hapa ni sehemu ya kuchange password. Yes. Ndani ya Anada Technology kila mteja wetu hana uwezo wa kujibadilisha password yeye mwenyewe without kusumbuana na mtu. Utakuja sehemu ya kwanza utaweka current password, utaweka ile password ambayo uliingiza mara ya kwanza kipindi unajisajili. Sehemu ya pili wamekwambia weka new password. Utaweka password ambayo unahitaji kuitumia ikiwa mpya. Sehemu ya mwisho wanakwambia confirm, utairudia ile password, then utabonyeza change password, utajihudumia wewe mwenyewe. Yes. Ukija kuangalia sehemu inayofuata hii hapa, sehemu ya upliner. Upliner ni details za yule mtu aliyekuunga wewe, utazikuta hapo. Utaangalia je, zipo sahihi au hazipo sahihi. Sehemu ya nne, sehemu inayofuata hapa kwenye invite friend, hapa utakuta link yako ya account yako kwa ajili ya kuwapatia watu wengine kwa ajili ya kujoin. Mpata vizuri. Hapa chini claim your bonus ni ile 2000. Kila mteja anapojisajili anapewa shilingi 2000. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwa ajili ya kuitoa. Yes, hapa sehemu ya my downline ni wale watu ambao umewaunga. Vile vile wale watu ambao wameungwa na watu ambao umewaunga wewe, wote utawaona kwa hapa. Yes, hii sehemu ya kwanza ni wale watu ambao umewaunga wewe. Hii sehemu ya pili level 2 ni wale watu ambao wameungwa na mtu uliyemuunga. Sehemu ya tatu ni wale watu ambao wameungwa na huyu mtu wa level 2. Hope umenielewa vizuri hapo. Hapa kwenye pay for client, hapa mteja unaweza ukamlipia mtu ambaye umemsajilia. Tuassume mtu umemlipia lakini hana hela ya kujisajilia. Sasa unataka umlipie, utakuja kwenye pay for client, utamlipia mteja wako au yule mtu ambaye umemuunga. Withdraw hapa ni sehemu ya kutoa pesa, utabonyeza hapo, utakuja hapa kwenye amount, utaandika kiasi ambacho unataka kutoa kulingana na balance ambayo ipo kwenye account yako, then utabonyeza request payment. Ukishabonyeza tu hapo, pesa itakuja moja kwa moja automatically kwenye line yako ambayo umejisajilia. Okay? Hapa kwenye YouTube video, hapa video zote zinapostiwa hapa. Ile siku ya video, video zote utazikuta hapo kwa ajili ya kuangalia ili ulipwe. Sehemu inayofuata trivia question. Trivia question, maswali yote utayakuta hapo kwa ajili ya kujibu maswali ili ulipwe. Status viewers, ndani ya Anada Technology kipo kipengele cha status viewers. Utapost status kwa WhatsApp, utakuja kwa akaunti yako, utadownload tangazo ambalo utakuwa limewekwa kwenye akaunti yako. Kisha utaweka status kwa ajili ya kulipwa vizuri kabisa. Ni platform ambayo ni ya kipekee kabisa kabisa kabisa. Yes, unapost status always tu unalipwa vizuri. Yes, sehemu ya jifunze zaidi. Yes, Anada tumeweka tangazo kwa ajili ya wateja wetu kujifunza zaidi cyber course ya vitu mbalimbali. Unaona? Yes, tuna endana kulingana na wateja wetu wanachokihitaji. Mtu anasema anataka kujifunza kitu fulani, tunaweka kwa ajili ya wateja wetu kujifunza zaidi na kujua mfumo mzima wa hizi platform zinavyofanya kazi. Sehemu ya mwisho ipo karibu video. Hii karibu video ni pale tu unapojiunga na Anada Technology. Utapewa video yenye sekunde chache tu, hata dakika 2 hazifiki. Utaiangalia kwa kujifunza, vile vile kupitia kuiangalia utalipwa vizuri kabisa kabisa. Yes, hope umenielewa vizuri. Kama kuna sehemu penye changamoto hujaelewa au umeshawishika juu ya hichi kitu ambacho nimekieleza kwa ufupi hapa, yes, bonyeza namba ambayo inaonekana kwa hapo chini, njoo WhatsApp kwa ajili ya maelekezo zaidi. Karibu sana.